Haya, karibu kwenye kipindi chetu cha Sema Niseme Wikendi. Leo kama mnapoenda upande wangu wa kulia, tuko naye msanii Diamond Platnumz. Leo ameweza kujiunga hapa, tumjuze kidogo katika ufanisi wake. Bwana Diamond, karibu sana, tukupenda sana.
Asante sana, asante sana.
Niko na maswali machache hapa nilikuwa nahitaji unijibu. Bwana Diamond, nyimbo zako zinasikika sana, si hapa tu Tanzania, bali East Africa nzima.
Mhm.
Tungetaka utueneze ama utujuze jinsi ya ufanisi wako ulipoanza mpaka ulipofikia.
Historia fupi ya maisha yangu, mwanzoni ilikuwa ngumu sana, lakini nilipopata njia niliweza kufanya kazi ya maana na mpaka sasa ndio maana unaona mimi ndio superstar Bongo hapa kwetu, na tunapenda nchi yetu kwa sababu wananipa support kila kitu, na hadi mimi ndio maana nachukua vijana wenzangu, kwa mfano Mbosso, Lavalava, Rayvanny, na wapiga support ili nao watoke kimaisha.
Ningekuwa na swali nyingine hapo Bwana Platnumz. Ungetakaje kuambia wale vijana ambao wako na hiyo talent ya kuimba lakini hawana mtu wa kueneza waweze kuimba waweze kufika katika kiwango chako? Karibu.
Kitu chenye ningependa kuambia, wasikate tamaa mapema, wafanye kazi kwa nguvu, kwa sababu kila mtu huvuna alichokipanda. Hadi ukipanda mahindi uweke mbolea kila kitu, utakachokivuna kitakuwa kikubwa, lakini ukipanda kitu na usifanyie hata usipalilie, hakuna kitu kenye utapata hapo. So inabidi ufanye kazi kwa nguvu, ndio baadaye ukule matunda ya kazi yako.
Nilikuwa na swali nyingine hapa maana naona kwenye simu anauliza kwa mfano ukienda kutoa show zako unapata manufaa gani? Manufaa gani unayopata kutoka kwa wale wa jamaa? Maana show zako zinapendeza kishenzi.
Kwa mfano watu wanavyoingia, kuna kiwango tunaweka cha kiingilio. Kwa hivyo kila mtu akiingia, kuna pesa ambazo analipa, na hizo pesa zote mwenye hiyo kitu ananitumia tu kwa akaunti yangu na mimi napata pesa sana. Kwa hiyo wala usihofu, pesa ziko hapo.
Haya, Bwana Diamond, ningetaka kukuuliza swali lakini usinichukulie vibaya, ni wananchi wameniuliza. Vipi mwana wananchi wanajiuliza mbona mama yako tu ndo wanajua babako ulimpeleka wapi ama alienda wapi?
Kwa kweli huyo baba alitoka mwenyewe nyumbani mpaka saizi hadi mimi mwenyewe labda tena nifanye utafiti, na kwa kuwa napenda sana wananchi wangu nitawaletea jibu muda si mrefu.
Asante sana Diamond. Swali la mwisho ningependa kukuuliza ni kuhusu kama saizi unatarajia na kuimba na msanii gani wa Kenya, wa nchi gani? Hicho ndicho nacho maanisha.
Saizi tunataka kupiga kolabo na msanii wa Amerika ambaye ni Lil Wayne.
Hongera hongera sana, hongera.
Asante sana. Lil Wayne tutapiga naye kolabo kama wiki inayokuja. Inabidi nisafiri niende Marekani.
Oh.
Niende ku
Na nikuulize swali, hao wasanii wakubwa wakubwa kama Chris Brown, maana nimeona umeimba mpaka na Rick Ross.
Ndio.
Mnapatanaje? Mnapatana patanaje?
Au kwa wanaingianga kwa page yangu ama mimi naingia kwa page yao Instagram. Tuna follow kila mtu, kila mtu tunajifollow wenyewe na wananifollow hadi wenyewe. Tukipatana hapo tunaongea na tunakubaliana.
Mnaongea.
Siku fulani na fulani tunaenda pale na wananipokea ama mimi nawapokea, tunafanya collab kisha wanarudi.
Oh. Asante sana. Hata watazamaji wangetaka kusikia sauti yako angalau.
Sauti kwa mfano aje?
Namaanisha yani uimbe, utudokeze tu kanyimbo, kudokezea tu. Nyimbo yake mpya. Kwanza umetoa nyimbo gani mpya?
Kwa saa hizi nimetoa Jeje ambayo mpaka sasa imenipa pesa kishenzi yani.
Na hiyo wimbo inaaminika sana, sijui kwa nini watu wameipenda, lakini hadi hilo nalifanya kweli.
Ah. Hiyo nyimbo hata mimi naipenda. Hata mimi naipenda, hiyo nyimbo ni nzuri sana.
Sawa sawa.
Aya, tuchanie.